Kuu, makofi tafadhali.
Ndio.
Ya. Sasa kuna kitu kimoja hapa unaweza ukakinotice mpaka sasa hivi ulivyokaa. Unaweza kuwa umegundua jirani yako anajihusisha na biashara gani. Watu wa spare za pikipiki tunayo. Wale huwa hawacheki.
Food delivery
Sababu watu wa chakula mnaofanya delivery, mnaopika chakula.
wanaita mgao unaotembea.
Working food.
Asante sana dada.
Yuko wapi?
Yule pale.
Wow.
Yeah.
Saa 6 takuona.
Labda ungemuuliza kama walau anauzaga pia utamaduni.
Kilo 2 na ndizi za kuminya. Hiyo tutaongea naye.
Ndio chakula cha Mbeya hicho.
And mtu anayeuza nguo, watu wa nguo. Wow, Mungu awabariki sana. And watu mnaodili na vyakula, una genge sijui ya tuna dada pale, tuna mama pale.
Watu wa mtumba grade 1
Mama unauza kitu gani? Kampe mama mic. Amsikia.
amesema anauza
Afu simama.
mafriza.
Afriza. Kaka, Kiingereza ubaya wake ukiwa mbali unasikia tofauti. Kwa hiyo msogezee utasikia.
Karibu mama.
Yeah. Yes mama.
Habari za saa hizi, mimi nafanya biashara ya nafaka, yaani nafaka mbalimbali, maharage, mahindi, alizeti, giligilani, mtama na vinginevyo na maua.
Salama mama, shikamoo. Okay. Okay. Mama, do ofisi iko wapi mama?
Iko Mbezi na Kariakoo.
Okay. Wow. Jamani, kwa hiyo wale ambao mlikuwa mtaka mambo ya lishe, kwa kifupi kwa mama ukifika vitu vyote vinavyokamilisha lishe viko pale, si ndio mama?
Viko kwangu ndiyo.
Na duka lenu linaitwaje?
Linaitwa Devota Ruyendera.
Wow.
Nimeandika Devota Ruyendera, inapatikana Machinga Complex.
Okay, asante sana mama.
Haya.
Wow. Makofi sana kwa mama.
Hivi Eliudi, hivi figiri na kabeji wako kwenye kundi gani?
Yeah.
Ni lishe ile kweli?
Kabechi sio lishe. Ndio maana wanasema sukuma wiki. Yaani ina jina lake tofauti kabisa.
Hakuna mboga ambayo inajibrandi kama ile.
Kabechi kwanza haitaki mazoea.
Ukienda
Ukiweka na nyanya yenyewe inakaa peke yake. Yaani kabechi bwana.
hata supermarket kila mboga hizi zipo kwenye nanili kama artificial fulani wameziweka.
Imefungwa ya.
Lakini cabbage inaoza. Yaani yenyewe haitakagi dharau. Eti uiweke kwenye supermarket.
Inakupokea vile ulivyoijia. Na kuna muda ukiikwaza inaweza kaanza tu kunuka ndani na inanuka vibaya.
Kweli. Cabbage, ogopa sana mboga haina mbegu.
Kabechi ipeleke.
Yaani unabakiza kadogo hapo hapo ndo unapanda inaota nyingine.
Alafu kabechi ilivyokuwa haina siri kwanza. Ni ngumu kumwambia mtu hujaipika. Ina harufu yake ya tofauti na mboga zingine.
Cabbage na dagaa ni vitu ambavyo kwa kweli huwezi kujizuia.
Ya, sawa. So Kipotoshi tumeongea pale, mama ametaja biashara yake. Tutakuwa kila mtu tunatamani aweze kuzungumza. Hiyo tayari ni connection kwa ambao mlikuwa mnataka nafaka, mama yuko pale, unaweza ukamfuata.
Kweli. Umesema nimuulize yupi mwingine mdogo wangu?
Tulikuwa tunataka tujue mtu ambaye anafanya mambo ya usafiri, usafirishaji, si vitu gani, transportation. Yuko pale brother. Hebu naye tumsikilize. Yaani hao tunaoambia wewe mfanya biashara kama una mizigo inaenda Kahama, kaka mnamtuma mikoani au unadili na usafiri kwenye ngo ipi?
Kweli.
Maana wa bodaboda wanashindwaga kuelewa usafirishaji na upelekaji hapa. Delivery. Huyu hapa.
Aha.
Hapa. Yeah. And by the way, wow, karibuni jamani, city zingine ziko hapa. Wale ambao mmefika na tutaongea na kamati kabisa kwamba hii auditorium, Kiingereza auditorium iongezwe kule juu kule. Tunapokuja issue la wafanyabiashara, wajasiriamali, vijana, tuko wengi sana. Brother karibu. Yeah.
Habari za saa hizi.
Salama kabisa.
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Thabit.
Yeah.
Tunahusika na masuala ya usafirishaji, yani tumehaya madereva ambao kama una gari yako unahitaji usafirishe ndani ya Dar, unahitaji huduma ya dereva aidha ndani ya Dar, nje ya mkoa Dar es Salaam na nje ya nchi, kwa mfano Rwanda.
Okay. Yeah. Okay.
Sasa hivi tuna work partners na GF Trucks, magari kama Shacman, FAO.
Okay, so najaribu kukuelewa haraka kwamba mimi nikiwa na gari nyie mnatoa madereva, si ndio?
Yeah, tuna provide driving service.
Huyo dereva akikimbia na mzigo wangu usalama wake uko wapi?
Usalama uko kwetu, ni kampuni ambayo iko very rigid, na kwa kila provision of driving service ambayo tunakupa, tuna provide pia na receipt ambayo ni za EFDs.
Sawa, Kipotoshi, chukua mic yako. Tusamee sana.
Yes.
Kaka, hapo ulipokaa pana mic. Tulijua inua hivi mwe jamani. Haya, kuna kadude kamekaa kama sikio. Hebu bonyeza tu. Alafu ongea. Bonyeza.
Tumruhusu mmoja kama mfano.
Mmoja jamani, msibonyeze wote.
Wasije kaongea wote.
Maana na mimi nataka msibishane.
Utapata nafasi tu.
Washa.
Mteue mmoja Eliud ambaye anaweza kuongea.
Ani yule yule. Yes, ongea tu. Ongea.
Kimekaa kama mdomo.
Kimekaa kama mdomo kaka. Unaminya cha sikio.
Tungemalizia ofisi umesema ziko wapi?
Ukiminya kanawaka. Ewa hivyo.
Ofisi ziko maeneo ya
Ukibinya usikashikilie kumbe kana sensi na damu.
ni, yani ni ofisi ziko maeneo mimi babangu ni dereva. Baada ya mimi kumaliza diploma ya business administration, nikaweza kumshauri mzee wangu kwamba tuachane na biashara, wewe kwenda kusubiri udereva, kwa nini tusianzishe kampuni ambayo itaweza.
Okay.
Okay.
Okay, asante.
Sawa. Ushuhuda wako tutunzie.
Kweli kama ulifikia
Sababu yeah. On muda huu sasa kipekee kabisa tuta nguo jamani, tuone wanaoshona nguo, mafundi tailoring, mafundi cherehani. Mungu akubariki sana dada, kwa umeona wateja hao, kazi kwako. Sawa.
kweli.
Okay, karibuni sana, na hii ni season 3 ya Instapreneur, tunasema smartisha biashara. Rasmi kabisa, tayari huku ndani wameingia mgeni rasmi, mkurugenzi, pamoja na wanenaji mbalimbali. Mimi nisiwe muongeaji sana bila kupoteza muda kipotoshi, naomba tumkaribishe ndugu Stefan Adili.
Ndio.
Huyu ni kaimu mkurugenzi wa wateja wadogo wadogo na wakati. Kwa hiyo huyu ndo ambaye anadili na sisi wote humu ndani. Karibu sana. Karibu sana. Yeah. Wow. DJ una Rayvanny. Yeah. Sasa shukuriwe Mungu, si ndo tumekutana na maujanja kama Masim Bank. Tupige makofi mengi sana kwa ajili ya CRDB Bank. Sasa na ni kama bahati kwa sababu leo umekuja na ndo msimu ambao mwanzoni tu mnaanza, kuna matuzo benki yetu imekwarua. Vijana wanasemaga imekwarua matuzo. Kwa hapa kuna tuzo ambayo zaitwa Euromoney Awards. Sasa kwa sababu sisi hatukuenda kule, tunataka tu play hapa, macho yawe hapa kwenye runinga yetu tuweze kujishuhudia. Studio, hebu tulete basi maswaiba waone. Wow, karibu. Kipato sogea huku tawaziba watu video.
Kweli.
Kugongea kwako akuletea Kimara. Kwanza ndo benki bora kwenye nchi ambayo upo. Hebu tuongeze tena makofi kwa ajili ya hiyo. Mimi nimesema wazi, miaka 30 ya nyuma sikuwepo, ila hii 30 ijayo niko na wao. Si ndio? Ndio. Yaani kama 30 ambao wanatimiza miaka 30, kama hiyo 30 sikuwepo, hii inayoenda huko kufika 60 niko na nyinyi.
Na nilikuwa na sikiliza moja ya interview ya MD alisema yani yeye alianza kufanya kazi mwaka mmoja baada ya benki kuanzishwa.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa mwaka 96, 97 tu pale akapata ajira.
Yeah. Wow.
Kwa hiyo hongera sana, ni zamani, ni sasa miaka mingi kama 29 hivi huko kazini ndugu yangu. Wewe umepata ajira ukiwa na miaka gani?
Na ndio maana ukitaka ujue kweli, angalia yote hayo aliyoyasema. Ni dakika ngapi hiyo video? Hasomi popote. Sijui unanielewa vizuri. Sio pale wangehamisha karatasi moja angechanganya mambo.
Yeah.
So tuko kwenye benki sahihi sana. Bila kupoteza muda, naomba nikukaribishe sana kiongozi wangu Adili, karibu baba, uje umkaribishe nani MD wetu. Wewe ndo nakupa hiyo nafasi. Yes. Karibu, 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 karibu.